Habari zenu, karibuni tena. Hapa ni Elimu Kiganjani. Vijana wetu wa kidato cha pili hatimaye leo wameanza mitihani yao. Tanzania nzima, Tanzania bara, takriban watahiniwa 879,291 wameanza mitihani kwa taarifa ambayo imetolewa na Baraza la Mitihani hivi karibuni. Vijana hawa wataendelea na mitihani yao mpaka tarehe 5. Baadhi watakuwa washamaliza, lakini wengine wataenda mpaka tarehe 7 mwezi wa 11 kama tunavyoona katika ratiba hii hapo. Sasa vijana hawa ambao wameanza mitihani ni muhimu kuwa encourage waweze kufanya vizuri, waweze kuwa na utulivu ili hatimaye mtihani huu uwe ni kipimo kizuri kwao kwamba wamejiandaa vizuri na wamejitahidi kufanya vizuri. Najua kwamba kipindi hiki ambacho kuna pressure ya mitihani, vijana inawezekana wakakesha wakakosa muda wa kupumzika, lakini haitakiwi kufanya hivyo, kwani kijana akifanya hivyo basi atakuwa amepoteza dira ya yeye kesho kuendelea vizuri kufanya mtihani. Mtihani huu unajua unaakisi maandalizi ambayo yafanyika miaka miwili mfululizo. Mmefundishwa vya kutosha, mmefanya mitihani ya kutosha, mmefanya mazoezi ya kutosha, mlifanya mitihani ya moko, mitihani ya pre-national, kwa maana pre-national. Haya yote yakiwa ni maandalizi ya nyie kuwa tayari kukabiliana na mtihani huu. Kwa hiyo sio kipindi cha kupanic, ni kipindi cha kutulia na kuhakikisha kwamba mnapata muda wa kupumzika, lakini pia kupitia tu yale maeneo ambayo mnadhani yanaweza yakawakumbusha zaidi nini ambacho mtaenda kutahiniwa. Lakini haitakiwi pia kudiscuss ama kujadili mtihani ambao mshaufanya. Kinachotakiwa ni kuangalia mtihani unaokaribia kufanywa, mtihani ambao mtaufanya. Kwa hiyo kwa mfano leo hii hakuna haja ya kudiscuss mtihani umepitaje. Kinachotakiwa ni kuangalia mtihani unaofuata ili muweze kufanya vizuri zaidi katika mitihani hiyo inayokuja. Kwa nichukue fursa hii kuwatakia kila la kheri vijana wote ambao wanaendelea na mitihani ya kidato cha pili. Naamini maandalizi yao hatimaye yatazaa matunda, kwa maana kwamba watapata matokeo mazuri. Asanteni sana.